Mkurugenzi wa ligi kuu ya mpira wa kikapu Michael Phinley amepongeza ligi ya mpira huo barani Afrika na nchini Kenya kwa kuinua mchezo huo barani. Aidha, ameisifu timu ya Nairobi City Thunders kwa msururu wa matokeo bora. Derrick Odhiambo ana maelezo zaidi.
Mkurugenzi wa ligi kuu ya mpira wa kikapu NBA Michael Phinley ameipongeza shirikisho la mpira wa kikapu nchini kwa maandalizi ya mashindano ya kufuzu kwa ligi kuu ya mchezo huo barani Afrika BAL yatakayohusisha timu mbalimbali katika zoni ya mashariki ya bara hili.
The league here, Kenya Basketball Federation, has done a great job of keeping the league going here and being a very popular league. But what the Nairobi City Thunder did is they came in and took everything sort of to another level in terms of management, making sure the players felt like professionals, they were insured, and they ran the club like a professional club.
Phinley hakuchelewa kuipongeza timu ya Nairobi City Thunders ambayo itakuwa timu ya pekee nchini Kenya kushiriki mashindano hayo.
Chairman Otula of the Federation on the other day saying that Nairobi City Thunder has ignited a fire under basketball in the country, and I've seen that it's changed. And so excited about them as a team, excited about other teams seeing how a team should be run.
Aidha, alisema kuwa NBA ina mpango wa kujenga viwanja vya mchezo huo katika maeneo mbalimbali nchini.
We will, as we go along, we will announce where the others are. We're talking to government about places to build courts. We got some commitments there. So it'll be across though. It won't be just in Nairobi.
Mchuano huo ambao utafanyika katika uwanja wa Kasarani na ule wa Nyayo utang'oa nanga tarehe 28 Novemba na kukamilika tarehe 3 mwezi ujao. Derrick Odhiambo, Runinga ya Citizen, Nairobi.